Anaandika GODBLESS LEMA kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kuhusu ufafanuzi uliotolewa na mwanasheria mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhusu kusaini maadili ya uchaguzi. Sio ufafanuzi unaojenga dhamira ya Chadema ya kutaka au kubembeleza chama kuingia katika uchafuzi wa kihuni, isipokuwa ni mjadala wa kuonesha jinsi tume ilivyokuwa na maadili, tume isivyokuwa na maadili hata katika jambo hili la kusaini maadili ya uchaguzi. Msingi mkuu wa majibu yetu ni kuzidi katika kuonesha uhuni na mizaa ya tume katika kusimamia sheria hata katika jambo hili. Kama wanaweza kupindisha sheria katika hatua hii ya mwanzo, unafikiri no reform no election sio msingi muhimu kweli? Hilo ni swali ambalo ameliuliza GODBLESS LEMA kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, lakini kwa baadhi tu ni kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Mjomba, yeye anaandika Chadema hamna njia za kuzuia uchaguzi, semeni tu mmesusia uchaguzi. Huyu mwingine anasema katiba na sheria wala kanuni hazijawahi kufuatwa, na huu upande wa mpox na Ebola mpaka jambo liwashinde ndio utasikia eti kwa kufuta sheria. Sheria gani? Yaani inauma sana kuona INEC inasimamiwa na jaji na sheria ni kandamizi, ila yumo tu. Huyu anaweka hicho kifupi cha no reform no election. Huyu mwingine anasema asante kwa ufafanuzi. Huyu mwingine anasema umeeleweka sana. Ni vile alihitimisha na kusema content yake imekuwa ngumu kidogo, lakini maoni ya wadau ndo kama hivyo kuhusiana na kile ambacho amekisema GODBLESS LEMA kuhusiana na msimamo wa chama chake kuhusu ishu nzima ya no reform no election na ishu nzima pia ya INEC. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu GODBLESS LEMA.